Fresh. Mtazamaji, kama ambavyo unajionea ni mchezo ambao unaendelea, Simba dhidi ya Yanga kwa upande wa mashabiki, na mpira kama ambavyo unaendelea, matokeo bado ni 0-0, hakuna ambaye ameona lango la mwenzie mpaka hivi sasa, lakini vikosi viko uwanjani. Unamuona team captain Mzaramu kwa upande wa Simba, pia haya sasa shambulizi kwa upande wa lango la Simba kule inawekwa ndani, golikipa anadaka. Golikipa anadaka na anaanza Simba katikati ya uwanja anachukua, na kwa ni offside kwa upande wa Simba, na Yanga wanaanza anarudishiwa mpira, anasogea Yanga sasa wanaondoka, anapewa pasi ya Akilimali Makame anasogeza mbele. Haya sasa Yanga kwenye lango la Simba, anarudisha ndani, Daudi Yanga anarudisha ndani, cheza kule Sekeli ndani, Go! Go! Ni goli! Ni goli! Ilikuwa imepigwa ndani, lakini mashabiki wa upande naona kama wanataka kutetema kule, kama wanataka kutetema, mtu kama unaweza wakatetema, ona ni kweli ni goli. Nataka kutetema, nimekwambia wanataka kutetema, ni kweli. Ona Kifiston Mayele. Ah! Ni kweli, ni kweli. Unaona kigelegele naye akitamba kweli kweli. Yanga anaongoza goli 1-0, Simba wako nyuma goli 1. Kipindi cha kwanza. Tuone nini ambacho kitatokea kwa dakika 90, lakini mpaka hivi sasa Yanga anaongoza goli 1. Umebatisha hiyo goli. Haya. Yanga Simba anaanza sasa. Mzalamu katikati ya uwanja. Yanga mwana morali, umedaka tena mpira anaondoka nao. Simba wanadhibiti, wanageuka. Haya, sasa unakuwa unatoka nje na unakuwa mwingi. Simba anarusha kuelekea upande wa lango la Yanga. Haya sasa upande wa Yanga anashika. Haya sasa nini tena? Refari anasema amesukuma. Kwa hiyo inakuwa ni mpira wa kutenga kuelekea kwenye lango la Yanga. Kwa upande wa lango la Yanga Simba wanapiga hiyo faulo. Tazama mtazamaji, hivi punde tu Yanga wanataka kuscore hapa kupata goli. Sasa nimepigwa mpira wa faulo kuelekea kwenye lango lao, unapigwa unaingizwa ndani huku, wanaanua Yanga. Wanaokoa. Na kwa mpira wa kurushwa sasa kwenda kwenye lango la Yanga. Simba ni kama wanataka walichomoe goli kabla hata ya kipindi kikumalizika. Ah, sasa inambamba huku ndani. Haya, mpira uko unatoka, anauwai Sekeli. Refa anasemaje? Goal kick. Refa anasema ni goal kick. Refa anasema ni goal kick, sio kona kama ambavyo itafsiriwa. Yanga 1, Simba hawajapata kitu. Haya. Yanga wanaanza kwenye lango lao, golikipa. Yanga wanachezea shilingi chooni. Hawaelewi anampigia nani, unaenda kwa nani? Haya. Unapigwa mbele huku. Wewe mfungaji wa bao. Mfungaji wa bao. Haya sasa winga kushoto huku. Unamba mpaka kwenye lango la Simba. Anageuka naye kwa chini. Refa anasemaje? Haya, twendeni twendeni. Haya. Aweka ndani huku. Bado. Kwenye kibendera. Haya. Refa anasema ni kona. Ni kona. Refa anasema ni kona inapigwa kwenye lango la Simba. Naona wachezaji wa Yanga wako kama 4 hivi kwenye boksi. Wanne wapo kwenye boksi. Kwenye boksi la Simba.
Namuona Sekeli, namuona Daudi, namuona Jimmy Kindoki, namuona na Frenki. Wote wapo kwenye boksi la timu ya Simba. Nawekwa ndani huku. Ajitwisha huku nini tena? Simba wanaanua. Haya. Cheza vizuri sana Simba huku anaokoa. Refa anasema ulitumia nguvu nyingi sana na mpira unapigwa kwenye lango la timu ya Yanga. Ambaye yuko chini hapo ni Kigelegele. Kuna rapsha kidogo ilitokea hapa kwa upande wa Yanga na Kigelegele ndio yuko chini akigangwa gangwa majeraha. Inabidi ainuke tu, hamna namna. Hakuna namna zaidi ya kuinuka tu. Kigelegele Yanga. Mzee wa Kigelegele. Leo ndo anaua winga hapa. Haya. Mtazamaji, Yanga anaongoza kwa goli 1-0. Baada ya kufungwa goli hilo uliona zeo ilipotetema. Ni mwendo wa kutetema tu hapa. Tuone Simba anaweza kanyunyiza. Je, kuna kunyunyiza humu ndani? Tuendelee kuangalia pambano hili. Sasa Simba anaondoka. Simba wako wanne kwenye boksi. Wako wachezaji wa mmoja yupo ndani ya boksi. Sasa Simba anaondoka, inaingizwa ndani huku. Toka nje kabisa. Unakuwa mwingi na unatoka nje kabisa. Oh.